Wakuu wa mikoa na viongozi wengineo kwenye mikoa, sisi tunaamini kuna nafasi mbili katika mradi huu. Nafasi ya kwanza ni ya ulinzi na usalama. Wakuu wa mikoa ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa, marasi ndio makatibu. Na moja ya sababu ili bomba limepita nchini kwetu na sio kwingineko ni sababu ya usalama na uhakika wa usalama. Na uhakika wa usalama huo utaendelea kuwepo kama kule kunakopita bomba wanaosimamia usalama huo wanauelewa kuhusu jambo hili na yanayohitajika kufanywa ili wale walioamua lipitie kwetu kwa sababu hizo, basi mpaka mwisho wawe na imani kwamba walifanya uamuzi sahihi kwa bomba hili kupita Tanzania. Kwa hiyo nafasi ya wakuu wa mikoa ni kubwa sana kwenye hilo eneo na kamati zao za ulinzi na usalama, kwa sababu haya mabomba, hizi infrastructure kubwa zinazopita nchi kwa nchi hasa za nishati ni miundombinu ya kimkakati, ni mikubwa sana, inahusisha mapesa mengi, inahusisha nchi nyingi. Sio jambo dogo kuamuliwa lipite kwenye nchi yenu. Kwa hiyo hii na sio tu swala la kwamba Tanzania imetoa ofa nzuri ya incentives, hapana. Ni uhakika wa usalama ndio kitu namba moja. Hizi commercial terms ni jambo secondary, lakini uhakika wa usalama ni jambo la msingi. Kwa hiyo nafasi ya wakuu wa mikoa kwetu sisi tuliona ni muhimu kwa sababu hiyo. Nafasi ya pili ya wakuu wa mikoa na viongozi wa mikoa ni fursa. Kuna kitu kinaitwa local content kwenye miradi hii mikubwa ya extractives industry au miradi mikubwa ya uwekezaji, aidha iwe ni uchimbaji madini, utafutaji gesi, mabomba. Je, katika manunuzi, katika matumizi ya pesa ya matayarisho, ujenzi na uendeshaji wa ule mradi, ni kwa kiasi gani watu wa eneo la mradi wananufaika? Naibu Katibu Mkuu hapa ndio mtaalamu wetu wa local content, kwamba katika ile shughuli ni kiasi gani cha ushiriki wa jamii husika. Sasa hili ni swala pana na naamini tutalijadili kesho vizuri, na nchi nyingi ambazo zina sekta hizi zina sera kabisa ya local content, local content policy, nadhani tunayo Tanzania, ambayo inaelezea taratibu za kufuatwa ili jamii zinufaike. Naamini katika mawasilisho tutazungumza local content, si ndio? Kesho, sio? Tutaizungumza vizuri na kuifafanua. Na sasa kuna local content ya namna mbili. Kuna local content ambapo anaweza akaja mwenye mradi akasema mimi nimetafuta msafirishaji yuko Dar es Salaam, yeye ndo atanisafirishia mitambo kwenye mradi huu. Au na kampuni ya ulinzi Ultimate Security ni local company, right? Hiyo ni local content. Au na insurance company Jubilee, sikutumia ya nje, nimetumia ya Tanzania, that's local content. Lakini sasa kuna local local content. Ile ndio anifundisha Dr. Matarajio juzi. Kuna local local content. Sasa local content ya Dar es Salaam peke yake haitoshi, kwa sababu mkiishia hivyo anaweza akaleta walinzi wa Ultimate Security au GS4 sijui, akachukua vibarua kutoka huko na nini. Sasa sisi tunachotaka kesho, naamini watu wangu mmejiandaa kuwasaidia viongozi aspect ya local local content, eh? Sawa. Kama ni sasa, hilo la kwanza la kujua, kwa sababu unaweza kuwa huko mkoani kwako pale.
Na hamna manufaa yoyote zaidi ya kuona watu wanachimba tu, unaomba vibali tu, watu waje kuchimba mfereji, unaona matingatinga yanakuja nini, lakini hamna chochote kinachobaki pale. Hata kukiwa na kambi, kuna catering, hata kuku hujui wanatoka wapi, vitunguu vinatoka wapi, eh? Kwa sababu ya makambi yatakuwa na watu wengi, eh? Watu wanakula kila siku, eh? Na kila mtu anakula nusu kuku, eh? Je, pale Chemba, au wapi? Mnaweza kusupply kwenye kambi Nzega pale, kutakuwa na kiwanda tutajenga, eh? Wanatakiwa kuku 500 kwa siku. Kila siku ya Mungu kuku 500 for 2 years. Eh? Is it possible? Na tunaposema kuku sio wa kwenda kukimbiza na kukamata, eh? Tofauti. Kwa hiyo matayarisho pia ni muhimu, sababu tunaposema fursa zipo, inawezekana hatuna capacity ya kuzifikia sasa hivi, lakini tuna fursa ya kujitayarisha.